Ukisema uko na mimba watu wanaona ni ukweli.
So watu waliongelea Marion Sanapei wakachoka.
Si ukweli, but you are very fatty. Very fatty.
Uzuri wa Kenya ni you trend for some few weeks and then we forget about you, then something else inakuja, then tunakusahau, tunaisahau mbio mbio, tena tunakimbia ingine. Like syllabus ni mbio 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 mbio, hakuna kuchelewa. Tunafuata syllabus vibaya sana. So still on Marion and Kanyari. So Marion after ashatupwa nje wakasema sijui ni kondoo ya msituni, sijui paka ya msituni imerudi kwao, and tukadhani labda Pastor Kanyari ameamua kumtema nje. Ameamua okay, now I decided to host you. Akaenda, and there was this roommate alikuwa amepatiwa some money apeleke kwa benki, and she decided to go away with the money, and Kanyari thought it was okay now because she's run away with the money, acha arudi huko pale ameenda, pale alikuwa ametoka. And also kukakuwa na some other rumors eti Kanyari was giving her some money, and the lady alikuwa anatumia hizo pesa kwa kunywa pombe, kupiga tei and so on. So Kanyari akasema maybe behavior zake haziwezi badilika, so paka ya msituni iachiliwe tu irudi msituni because the behaviors can't change. Tumeona Kanyari akimpatia pesa pale kwa church. I don't know how Kanyari does this. Sijui hao wafuasi wake anakuanga amewaroga ama anakuanga amewafanyia nini, because they see all the crazy crazy stuff zenye anafanya, hizo mashenanigans zote zenye anafanya, and church yake still iko fully, inakuanga fully packed kishenzi, imejaa. Also sijui hao wafuasi wake wanakuanga brainwashed, like they can't leave the church or what. But I think in Kenya kuna stahili kukuwe na board ya churches yenye huwa inaangalia behaviors za mapastors. If they misbehave, wananyang'anywa hiyo cheti yao ya upasta and they are banned from having any, sijui inaitwa aje, kukuwa na kanisa, whatever it is, wabanie. 'Cause actually Kanyari should be one of them, atakuwa amebaniwa. So niliona Kanyari anaita mnamwitaje? Ni Sanapei ama Marion. Anaita Marion on stage and then Kanyari is like, now turn around, give me a 360. And the whole church is clapping. Kanisa wanapiga makofi vibaya sana. Kanyari is like, give me a 360. Then she's turning, and then Kanyari is like, now shake what your mama gave you. Kanyari wewe. Anyway, alishake what her mama gave her, and the church was happy. Everyone was happy. Kanyari was happy. I was happy. We were all, like all of us, we were happy. Because at the end of the day, niona kila mtu amepiga makofi pale wa kanisa, na like, okay, wow, nah. Mnapiga makofi, haina shida. So there's this disturbing video yenye imekuwa ikienea, sijui kama mmepata chance ya kuiona, whereby Kanyari alikuwa na nduthi, iko church, sijui alikuwa na auction ama alikuwa anafanya nini. I never got to go into details about the nduthi. Niliona nduthi ilikuwa ni ya Spiro, sijui ni hizi the latest motorbike, motorcycles za nini, za electric. So sijui whether alikuwa anaipatia na sa gift chance or whatever it is, but nimeona the video whereby Kanyari amepanda juu. So Kanyari amepanda juu and I was like, okay, that's good. And then Marion amepanda nyuma yake. Remember Marion, before niendelee na hiyo story, Marion in one of her videos, I mean, alikuwa on TikTok. It was on TikTok live. It's not one of her videos. Alikuwa TikTok live. And then as she was dancing, we noticed her belly imeanza kugrow, imeanza kuwa kubwa. So sijui amekuwa akilishwa mzuri na ni Pastor Kanyari, Maminovu. Unajua pale kanisani there's some people wana offer offering hata ya food stuffs and so on. Yeah. So labda pale amekuwa akikula mzuri cause naona amewekwa department ya chakula pale akiserve.
You know, of late, during church services nimeona pale Marion ako na bidii sana ya kuserve chakula pale. Yeye anaserve watu pale. However, apart from that, and sijui anointing oil yeye anabeba. Niona anointing oil wengine wakisema ni mafuta ya nini? Inaitwa aje mafuta ya kupika hii ya salad. Anyway, turudi pale kwa nduthi. So Pastor Kanyari amepanda nduthi mzuri. Before we proceed with that, let me also rewind you back again. So on that video whereby, on that live recording whereby Marion was doing some live recording akijibamba pale, na tuka notice kwamba the bell is so big, she went ahead to say she's pregnant. So when she went ahead to say she's pregnant, people are curious to ask, like, who was she pregnant for? Kila mtu alikuwa anauliza hivyo. And very courageously, alikuwa very courageous, bila uoga wote, bila any nonsense, she said she's pregnant for Pastor Kanyari. At what? She is pregnant for Pastor Kanyari. And we've all been waiting for Pastor Kanyari to comment on that or to say anything on that. And she hasn't spoken, I mean, he hasn't spoken on that apart from saying like, kwa hii video ambayo nimeona akisema, I've seen people on social media wakisema that you are pregnant for me, but it's good you are growing mzuri, unakula mzuri na uko na tumbo kubwa, uko na mwili kubwa. Hata watu hawezi jua ukiwaambia uko na mimba wanadhani uko na mimba. So that's what Pastor Kanyari said. Na kwa hii video ya nduthi, you can see the way, the chemistry, the way they are holding each other. Hey, mtumishi anachunga kondoo mzuri. Hey. Now this is what a good husband should do, because Kanyari sijui, I don't know whether amepatiwa contract ya kuokota hawa watu wenye wamemess their lives na wamego astray, anawaleta pamoja and so on, anaamua acha wakuwe kondoo wangu. So there's this other lady who is known as Choice. Is it Choice? Huh? Choice. Huh? Choice was the lady who was seen by the Russian guy. Ode mwenye alikuwa pale na Mrussia, mwenye alikuwa ana beg Mrussia ampeleke Russia and so on. The lady was with Tumbili, mwenye alikuwa na Tumbili pale hivyo. Tumbili akijaribu kumhoji, and then the lady was there. Kama alikuwa anajibamba tu kwa hiyo interview. Nimemwona bado pia kwa TV47, the lady alikuwa anajibamba tu. Like hakuona kama ni big deal when Kenyans were all over trying to sympathize with the women wenye walikuwa used by the Russian guy, the lady alikuwa pale akijibamba and so on. Kuna hata watu walianza kusema huyu demu anadhani kwenda na mzungu ama nini ni big deal, ama ni Oscar award ameshinda, cause she was really bragging. Alikuwa na brag vibaya sana, bragging how she can never date a Kenyan man and a black guy. I don't know why. I mean, alikuwa anasema black guy, they only attract poverty, so I go with a black guy. I don't know how many white dudes she's been dating, so I don't care about that. And Pastor Kanyari decided to have another collection of her. So apart from kuchukulia Marion nini, sijui nini alionao kwa Marion kwa ile the first video ya Marion na upande na sijui nini tena ameona kwa Choice. So she decided to bring them together. And I don't know hii idea ya ati amewaleta kanisani, then he decides to give them money. Wakumbuka Marion the first day when he came to church, all of a sudden, sijui ile out of sympathy ama ni nini, Pastor Kanyari akaamua kumpatia 50 Gs. Imagine just like that. Ati dem juu ametrend, amesoa, amepatia 50 Gs from nowhere.
Hukusikia story? Hukusikia story?
Hey.
Eh? Alipewa 50 Gs kwa kamera, nyuma ya kamera, back camera, akaambiwa rudisha hizo pesa, akapewa 1200, akaambiwa enda ushukwe nayo.
So 50 Gs amepatiwa from nowhere. Juu amefika tu kanisani pale. Wafuasi wa Pastor Kanyari, mnaona pale sadaka inaenda.
Sadaka tu inaenda hivyo kiujinga ujinga. So the same case applied to Choice. Vile alifika kanisani pale, she also received some amount yenye alipatiwa, sijui ni za nini wanapatiwa. For Marion, there was some rumors in one of her interviews, alikuwa amesema eti Pastor Kanyari alimpatia 50 Gs. From there akaenda sijui akatoanisha aje, akamwambia atakuwa akiendea kidogo kidogo, ni kama alikuwa sasa anampatia mdogo mdogo, ni kama alipa mdogo mdogo. We don't know how true is that information. From there niona pale kwa church bado pia akimpatia 3K. Whatever it is, Pastor Kanyari anachunga kondoo wake mzuri. So we don't know next anaenda kucollect nani, but I highly appreciate kama atatuchukulia Alicia Kanini pia yeye amweke kwa kanisa pale hivyo. It will be a crazy combination of the three master. Inaitwanga three musketeers. So Choice, Marion and Alicia Kanini. Who else am I forgetting? Anyway, that is it for today, guys. Don't forget to like and comment to my YouTube channel, and also, most importantly, subscribe. And don't forget, as I always say, to tell a friend to tell another friend.